Hello guys, hii ni Mshani Wellness na kwenye video hii tutajifunza vyakula 10 ambavyo unaweza ukavitumia kuimarisha afya ya moyo wako. Moyo ni pampu ya maisha, inasukuma damu, moja kati ya kimiminika adhimu na chenye hadhi ya juu zaidi katika uso wa dunia. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu kwenye moyo ndiyo kuna uhai. Kwa hivyo unapocheza na moyo unacheza na uhai. Na tunapozungumzia vyakula ambavyo vinaimarisha afya ya moyo, kuna vitu kadhaa ambavyo unatakiwa uvifahamu. Mfumo wa mzunguko wa damu unasafirisha damu maeneo mbalimbali ya mwili. Moja ya changamoto kubwa zaidi ya mfumo huu ni vitu vikubwa vitatu. Kwanza ni mrundikano wa mafuta katika mishipa ambapo damu inapita. Lakini pia changamoto ya pili ni uvimbe katika zile kuta za mishipa ya damu, lakini na moyo pia. Na kitu cha tatu ni high blood pressure, ni ile pressure, msukumo wa damu katika hii mishipa ya damu. Hivi ndio vitu vikubwa vitatu ambavyo vinaathiri afya ya mzunguko wa damu na afya ya moyo kwa ujumla wake. Sasa vyakula tutakavyovitaja vinalenga katika hizi shabaha tatu: kupunguza mafuta ambayo sio mazuri ama cholesterol, lakini pia kupunguza uvimbe katika kuta za mishipa ya damu na moyo kwa ujumla, lakini pia kuimarisha presha ama msukumo wa damu katika mishipa ya damu. Na chakula cha kwanza tutaangalia ni fatty fish, mafuta yanayotokana na samaki ama omega 3 fatty acid. Ni moja kati ya chakula bora zaidi katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, katika mfumo wa mzunguko wa damu, sorry, kwa sababu omega 3 fatty acid inasaidia kupunguza zile triglycerides. Haya ni mafuta ambayo sio salama, yakifika mwilini yana ile tendency ya kugandamana eneo ambalo yapo. Kwa hiyo kama yatagandamana ndani ya mishipa ya damu yatapunguza kipenyo. Kama yatagandamana nje ya mishipa ya damu yataminya ile mishipa na kupunguza pia kipenyo. Kwa hivyo omega 3 fatty acid inasaidia kupungua kwa hiyo mafuta, lakini pia inapunguza uvimbe. Yenyewe ni antioxidant, inapunguza uvimbe katika maeneo yanayozunguka mishipa ya damu, lakini pia na moyo kwa ujumla. Kwa hivyo inasaidia kuimarisha utendaji kazi wa moyo kwa ujumla. Kwa hiyo fat oil ama fatty fish ama omega 3 fatty acid one of the best food ambayo unaweza ukaupatia mwili wako na moyo kwa ujumla. Chakula cha pili ni mboga mboga, na tunapozungumzia mboga mboga, the best and the only one undefeated mboga ni spinach. Spinach is one of the best mboga mboga ambazo unaweza ukazitumia kila siku. Ina faida millions of faida, kwa sababu ndani yake kuna almost everything. Vitamini nyingi tunavipata kwenye spinach. Miongoni mwa vitu ambavyo tunavipata ndani ya spinach ambavyo vina msaada mkubwa sana kwenye mzunguko wa damu ni vitamini K ambayo inasaidia damu kuflow vizuri. Lakini pia kuna nitrates. Madini haya yanasaidia kuimarisha kuta za mishipa ya damu, na hii vitamini K inasaidia damu kuflow katika namna nzuri. Kuna watu wana changamoto zile za damu kuwa slow, yani unaambiwa kwamba damu yako iko taratibu sana ama damu yako ni nzito. Moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukavitumia ama dawa ambazo unapewa kupambana na hiyo changamoto ni vitamini K. Vitamini K kwa lugha rahisi ambayo sio rasmi inasaidia kuyeyusha damu. Kwa hivyo kama unapata changamoto ya kuwa na damu nzito ama mfumo wako wa mzunguko wa damu kuwa dhaifu, basi tumia vitamini K kwa maana ya spinach na mboga mboga nyingine. Chakula cha tatu ni berries. Berries inamaanisha tuna blueberry, tuna strawberry, tuna raspberry, tuna cherry, tuna berries aina nyingi sana. Kitu ambacho ufahamu ni kwamba berries ama matunda berry ndiyo best superfood katika uso wa dunia. Katika kila sehemu utakayokwenda berries itashika nambari moja. Na tunapozungumzia berry kama hivyo nimezitaja blueberry, strawberry na raspberry. Kwa nini? Kwa sababu hizi berries fruit zina antioxidant, inaviondoa sumu ambavyo vinaweza vikasababisha inflammation ama uvimbe katika maeneo mbalimbali ya mfumo wa mzunguko wa damu ikiwemo mishipa ya damu na kwenye moyo. Lakini pia berries zina fiber ama nyuzi nyuzi. Nyuzi nyuzi zinasaidia kufyonza mafuta ambayo sio salama, zile bad cholesterol, na kuyatoa mwilini. Kwa hivyo Ni one of the best food. Lakini pia ndani ya berries kuna kitu inaitwa anthocyanins. Ni moja kati ya kemikali nzuri sana ambayo inatoa ile rangi ya purple kwenye hizi berries. Mbali na berries, lakini pia kuna grapes kwa maana ya zabibu ina hii anthocyanins, lakini pia kuna vitunguu vile vya rangi ya purple, kuna zambarau. Vyakula vingi vyenye zambarau vina hii anthocyanin, unaweza ukaiongeza. Kwa hivyo tumia berries kama one of the best antioxidant katika uso wa dunia kwa ajili ya kuondoa zile sumu mbalimbali zinaweza zikasababisha inflammation, uvimbe katika maeneo mbalimbali ya mzunguko wa damu. Chakula cha nne ni whole grains, kwa maana ya hizi ni nafaka ikiwemo oats ambazo zina fibers na vitamini B kwa kiwango kikubwa sana. Fibers zinasaidia kupungua kwa mafuta hatari, zile bad cholesterol katika mwili wako, kwa sababu fibers ina bind, inakusanya mafuta, unapotumia vyakula vyenye fiber vikiingia mwilini vina ile power au nguvu ya kuvuta mafuta na kuya incorporate katika ile bolus form na kuyatoa mwilini. Kwa hivyo ni one of the best thing. Fiber ni one of the best thing. Hapa kwenye whole grain pia unaweza ukaongeza viazi vitamu kwa sababu ni best fiber pia, na vile vile tuna karoti. Chakula cha tano ni nuts, kwa maana ya mbegu mbegu na makokwa. Almond always ana top the list kwa sababu kwenye almond pia tuna omega 3, lakini tuna hizi monosaturated fat, mafuta ambayo yanasemekana ama yanatajwa kuwa ndio mafuta salama zaidi katika arena ya science. Na yanasaidia kuimprove cholesterol level, ile level ya rehemu ama cholesterol mbaya katika mwili wako inaweza ikapunguzwa kwa kiwango kikubwa sana na hii omega 3. Chakula cha sita ni avocado ama parachichi. Parachichi lina monosaturated fat, mafuta ambayo ni rafiki kwa mwili wako, lakini pia lina potassium. Potassium ni one of the best madini joto kwa ajili ya kuimarisha afya ya mzunguko wa damu kwa ujumla. Chakula cha saba ni olive oil, mafuta ya mzeituni. Ni jamii moja na mafuta ya avocado, yote yana kiwango kikubwa zaidi cha monosaturated fat, mafuta ambayo ni salama na rafiki zaidi katika mwili wako. Lakini pia kuna antioxidant nyingi sana, viondoa sumu vingi ndani ya olive oil. Na kitu ambacho natakiwa kufahamu ni kwamba avocado oil, mafuta ya parachichi, olive oil pamoja na avocado kwa ujumla wake hutakiwi kuvipika kwenye joto kali. Unatakiwa kuvitumia vikiwa katika ile fresh form, havitakiwi kupikwa. Ni mafuta ambayo hayatakiwi kupikwa katika moto mkali, kwa sababu ukiyapika katika moto mkali unayaharibu zaidi. Kwa hivyo olive oil na avocado ni one of the best food ambapo unaweza ukaipatia moyo wako na ukaimarisha afya ya moyo. Chakula cha nane ni legumes, kwa maana ya kwamba kuna maharage na tuna njegele, ni vyakula ambavyo viko katika ile kundi la legumes. Sifa kubwa ya vyakula hivi ni kwamba vina fiber kwa kiwango kikubwa, lakini ni plant based protein. Ni vyakula ambavyo vina kiwango kikubwa cha protini, ndio chanzo kikuu cha protini kutoka kwenye vyakula halisi kwa maana ya mimea. Maharage, njegele ni vyanzo vya kipekee zaidi vya protini ambavyo ni tofauti na vyanzo kutoka kwenye wanyama kwa maana ya nyama na vitu vingine. Mbali na kuwa ni chanzo kizuri cha protini, lakini ndani kuna fiber kwa kiasi kikubwa sana. Fiber zinasaidia kupunguza bad cholesterol, lakini pia hizi protini pia ni the best mwilini, kwa sababu mwili wako ukitumia protini badala ya mafuta kujipatia nishati inakupa faida nyingi sana sana sana, kwa sababu mafuta yanaweza yakasababisha kuziba kwa mishipa ya damu na kurundikana kwenye organi mbalimbali za mwili na zikashindwa kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa hivyo legumes kwa maana ya maharage pamoja na njegele ni one of the best food kutumia kila siku kwa ajili ya afya ya mzunguko wa damu na moyo wako kwa ujumla. Chakula cha tisa ni dark chocolate. Tumeiangalia hii katika video nyinginezo. Moja kati ya vyakula bora pia ni chocolate nyeusi ambayo haina utamu ndani yake. Ina antioxidant hizi hasa flavonoids ambazo zinasaidia ama zinapunguza uvimbe maeneo mbalimbali ya mzunguko wa damu ikiwemo mishipa ya damu pamoja na moyo kwa ujumla. So tumia hivi vyakula ikiwa una hii changamoto ya mzunguko wa damu hasa moyo, ama uko katika riski, ama tumia kama kinga. Na chakula cha mwisho ni tomatoes ama nyanya. Nyanya ni one of the best food unaweza ukatumia kwa ajili ya kuimarisha mzunguko wa damu na afya ya moyo wako. Rangi nyekundu ya damu inamaanisha kuwepo kwa kile kinaitwa lycopene ambayo pia tunaipata kwenye watermelon ama tikiti maji, ile rangi nyekundu. Lakini pia tomato ama nyanya ni chanzo kizuri sana cha potassium. Can you imagine? Nyanya ina potassium na ina lycopene. Hizi ni top chemical ambazo mfumo wako wa mzunguko wa damu unazihitaji katika kila sekunde ya maisha yako. So unasubiri nini? Epuka haya matatizo ya mzunguko wa damu kwa kutumia vyakula sahihi kwa ajili ya kuimarisha afya ya mzunguko wako wa damu. Hope utakuwa umejifunza jambo. Make sure una subscribe, una follow, bila kujali unatazama video hii kupitia platform gani. Leave a comment kama una swali ama chochote cha kushare nasi, make sure unakiacha kwenye comment. Mpaka wakati mwingine, bye bye.